Kumechafuka kweli kweli. Wanasema huyu kila kirekodi clip mume wangu mume wangu, kumbe alikuwa hana ndoa.
Sasa kwani si mume wangu? Kwani si kuhalalisha tu? Kwani kisheria kiserikali ukiishi naye mtu miezi 6 anakuwa ni nani kama sio mumeo? Sasa sisi tumeishi miaka 15. Si mume wangu, si tumehalalisha tu kwenye sheria ya dini. Au anataka kusemaje? Mimi sitishiki na comment wala maneno ya watu.
Umeona kuna mtu anasema mdomo wote ule, kumbe alikuwa hana ndoa.
Ndio nimeipata mdomo wote na ndio nimeipata sasa hivi. Kama nilikuwa sina ndio nimeipata. Namshukuru Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, sio wakati wako wewe unayeongea mtandaoni. Mimi naangalia wakati wa Mungu, wewe unishughulishi.
Umeniambia miaka 10 na ngapi?
Miaka 15, zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 15.
Sio mahusiano ya kwamba kila mtu anaishi kivyake, mmeishi pamoja.
Tunaishi pamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja, tunapika, tunapakua hivyo. Na tuna watoto chungu mzima.
Lakini ndo mmeamua hii 2025 siku ya bado siku moja kuelekea Ramadhani mfunge ndoa.
Kuna watu wanaishi mpaka miaka 35 wanakuja kuoana, unanishangaa mimi au kwa sababu unanijua mimi Lulu White ndo maana. Kuna watu miaka 35 wanaishi ndo wanakuja kuoana uzeeni washazeeka. Au kwa sababu unanishangaa mimi Lulu White najua kuongea, najua kuchamba ndo sijapata ndoa. Sio kitu cha kushangaa, ni Mungu alikuwa bado hajataka. Umenielewa? Lakini Mungu angetaka tulikuwa tayari tushaoana tu muda mrefu.
Kuna mtu nimeona alicomment kwenye ile clip ya msikitini anasema kwamba hii ndio inaonekana wewe umelazimisha sana, kwa sababu inawezekanaje miaka yote hiyo mwanaume akae tu na wewe alafu hajakuoa?
Yeye mwenyewe na yeye amlazimishe na nili mume wake amuoe.
Wanasema inawezekana wewe ndo king'ang'a.
Mbona mpaka sasa hivi hana ndoa? Amlazimishe na mimi nimemlazimisha kanioa. Kwani sina, namshukuru Mwenyezi Mungu nimemlazimisha kanioa. Lakini kuna wengine wanalazimisha na hawajaolewa. Yote mimi nayapokea kwa muda huu. Siwezi kumlazimisha mtu aongee hivi aongee kile. Mimi nayapokea yote. Mazuri nayapokea, mabaya nayapokea. Na ili jambo ningekuwa nataka liwe la siri pia ningelifanya siri na wasingejua. Nimetaka kuliweka hadharani kila mtu alijue na aelewe kinachoendelea ni kitu gani. Ili mradi na wengine ambao wanakaa na miaka 20 hawajaipata ndoa wajue ipo siku wataipata ndoa. Warogwe wasirogwe, Mungu akipanga tu hao waoane wataoana.
Watu wana maneno daru.
Hasa mimi watu wana maneno kunishinda mie. Mimi na maneno, wao watu wana maneno, mimi maneno yanatoka kichwani kwangu.
Kuna mtu akasema kuna mmoja juzi kaolewa na watoto tayari wawili, lakini kapewa mahali kubwa, utazani alikuwa bikra. Haya, huyu mwenzetu naye ambaye alikuwa na miaka 15 kwenye anaishi tu na mtu hajaolewa, atakuwa ameolewa kwa na kipi?
Hata kama nimeolewa kwa mashafu, lakini muhimu mimi nina furaha yangu leo na ninamshukuru Mwenyezi Mungu nimeipata ndoa yangu. Baada ya maneno mengi, baada ya vitu vingi kupita, nimeipata ndoa yangu alhamdulillah rabbil alamin. Hata nikisema nimeolewa bure, ni makubaliano na maridhiano mimi na mume wangu. Umenielewa? Mtu anaweza kaolewa hata na mahali za mamilioni na asifikie level yangu mimi. Mimi Mungu mwenyewe nimeridhika nafsi yangu, nafsi yangu imeridhika kabisa.
Kwa hiyo dada Lulu White bwana, katika uhalisia sasa umeolewa kweli kwa mashafu au umeolewa mahari yako ni?
Hiyo siri yangu mimi na mume wangu, hata nikikutajia wewe mahali yangu haiwezi kukusaidia chochote, kwani utapata chochote? Wewe haiwezi kukusaidia chochote. Mahari yangu mimi, namshukuru Mungu. Wewe unaitaka kujua mahari yangu mimi ili iweje? Hiyo siri yangu mimi.
Kwa unapostiki kwamba unaweza ukawasaidia watu bwana, mtu amroge mume wake au mke wake ili atulie, atulizane kwenye ndoa. Sasa najiuliza kwamba huyu wa kwako, je, wewe umemroga?
Wa kwangu ananipenda kwa dhati.
Hujamroga.
Sijamroga, sijamroga. Ananipenda mwenyewe kwa dhati ya moyo wake. Yaani kakunjua nafsi yake ananipenda. Na nafasi zangu ziko hizo nne, wa kwanza mimi, wa pili mimi, wa tatu mimi, wa nne mimi. Yaani ndoa yangu hawezi kuingia tena mtu mwingine, yaani kidudu mtu yoyote hawezi kuingia. Yaani kivyo vyote vile hawezi kuingia.
Lakini wa kwako hata hujamfunga funga kabisa.
Sijafanya hivyo vitu.
Kabisa.
Sijafanya sana, nipenda nitafanyaje?
Na ikitokea labda siku amechepuka, yani hata kwa bahati mbaya, unajua kuna namna unajua kutokana na vitu vyako ulivyonavyo kwenye mambo yako yale mengi.
Mume wangu labda kwa zamani, kwa sasa hivi hawezi tena kuchepuka. Labda zamani ilikuwa huko 50 kweusi na nishasamehe, sasa hivi hawezi.
Na ilikuwaga akichepuka unajuaga?
Najuaga, yani akichepuka kwa mfano akiwa yuko sehemu, yuko na mtu, naambiwa mtu wako yuko sehemu fulani, yuko na mtu fulani mwanamke. Sababu majini yangu hayapendi uchafu uchafu, hayapendi nini.
Unapewaga taarifa kabisa.
Napewa taarifa na naenda na ninafumania na ninapigana vibaya sana kabla sijawa mganga. Na ninapigana balaa, nafanya fujo balaa. Nimevumilia vitu vingi.
Hapo mwanzo pia uliniambia maneno yalikuwa ni mengi sana. Kulikuwa na maneno gani kuhusu mahusiano yako?
Maneno mengi kwenye mahusiano yangu, yani maneno wachawi ni wengi, maneno mengi, watu si unajua tena, ukishakuwa na mtu ukaleta hili ukaleta lile, mara hivi mara, maneno ni mengi.
Wachawi walikuwa ni wengi.
Ilikuwa ikifika stage ya ndoa ilibidi niolewe mapema, lakini ilikuwa ikifika stage ya ndoa kama nataka kuwa chizi nakimbia, Afanya vurugu, sijui yani mambo yalikuwa ni mengi. Hasa mimi mwenyewe nilikuwa kuna vitu pia vilikuwa vishanikifu, swala la ndoa pia nilikuwa silitaki. Lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe nikasema basi nimeridhia. Baada ya mume wangu kuniambia Lulu, utaishi hivi mpaka lini, na wajomba zangu kuchachamaa, ndugu zangu. Nikaona basi hamna kinachonizuia na nafsi yangu imeridhia na walimu wangu kichwani wameridhia, kwa sababu wamemuona kabisa huyu mtu sasa hivi katulia. Amekaa katika njia iliyonyooka, na ndio maana unaona hata mambo yamekuwa mepesi ndani ya siku 8, siku 9, siku 10 jambo ndo kama hili unavyoliona. Hatujakaa miezi 3 wala miezi 6, ndani ya siku 8 au siku 7 ndo limepangwa na limekamilika.
Pangwa na limefanyika. Ile clip ya juzi ambayo ulikuwa unalia pia ilikuwa ni kwa sababu ya masuala ya ndoa.
Ile clip ya juzi nilikuwa nalia kwa sababu nilikuwa tuko busy sana kufaitia vitu, afu unajua niko mimi mwenyewe peke yangu na dadangu yule pale Shekinde, tuko wawili. Kwa hiyo tumehangaika, ikafika stage nikakumbuka sana wazazi wangu. Pale nikaingia kwenye, tulikuwa kwenye gari Mlimani City, nikawa nalia kwa hasira na uchungu mkubwa sana, maumivu makali mno. Nikasema laiti wangekuwepo sasa hivi nisingekuwa nahangaika peke yangu.
Tukio ile la ndoa limekukumbusha wazazi wako.
Limenikumbusha sana, sana mno, maana wangefurahi sana kuliko kawaida.
Pole sana.
Asante.
Naona mnavyoona unavyoposti kwenye mitandao yako ya kijamii, naonaga kama mmetoka mbali sana na mume wako. Yaani inawezekana mmeanza toka, yani watu hawamjui Lulu White wala hawamjui mume wako kwamba anafanya nini. Mlianza mahusiano mkiwa da au kutokea mkiwa wadogo sana?
Tumeanza mahusiano tukiwa tuko wadogo, tuko wadogo sana. Wadogo sana. Na tumepitia mambo mengi, vitu vingi. Mara nyingi ndoa inajengwa na mwanamke na inabomolewa na mwanamke. Kwa vile mimi mwanamke nikasema hapana, nitapambana. Na mwanamume yote unajua kabisa mwanamume wa kurekebishika, unajua huyu mimi nitapambana atarekebishika. Na kuna mwanaume ambaye unajua huyu mimi nitapambana nitapoteza muda. Kwa hiyo kama wewe unapambana na mwanaume ambaye unapoteza muda wako, bora tu move on ufanye vitu vingine. Umenielewa? Usiseme Lulu White kakaa miaka 15 kaipata ndoa akavumilia na mimi nivumilie. Mimi nilijua huyu mwanaume nitamvumilia na atabadilika, atarekebishika. Umenielewa? Angekuwepo najua huyu mwanaume sio kurekebishika, basi nisingekuwa naye. Kwa sababu kuna vitu mwanaume anafanya lakini anakuja anajuta, analia, anafanya hivi na hivi hivyo. In short, na mume wangu nimepitia naye vitu vingi kuliko kawaida. Umenielewa? Vitu vingi kuliko kawaida vya uchungu na vya kuumiza, lakini nilipambana mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo utakapomuona mume wangu sehemu yoyote muogope kama ukoma yani. Mkimbie. Umenielewa?
Na ulisema uko tayari kumloga mtu atakayemchukua.
Sio kuroga. Mimi nitakachokifanya sijui ni kitu gani. Lakini mimi nasemaje zaidi ya kuroga? Yaani uko kuroga nitaroga mpaka nitapitiliza. Kesi zangu mimi nitaenda kujibu kesho kwa Mungu. Hapa hapa duniani tutamalizana hapa hapa duniani.
Kwa mtu atakayemchukua mume wako.
Siwezi kukuogopa. Sio kumchukua. Yoyote tu atakayejitumikisha meseji. Maana kuna watu sasa hivi washablokiwa kila sehemu lakini hawaishi kutuma meseji. Wanatuma meseji mama kama wana akili vizuri, hawaogopi yule mganga, wala hawaogopi yule daktari, wala hawaogopi kama yule mwanga wala mchawi. Kazi yao kutwa kucha wanatuma meseji. Zimeblokiwa zinaonekana wanatuma meseji. Unatuma meseji kwa mwanamume mtu unataka nini utakiwi? Wangu kwa unatakiwa ungeblokiwa kila sehemu. Kwa sababu gani? Nyota yako ya bubu haisemi utongozwi. Sasa subiri, yani na wewe, yani namaliza saba yangu naanza na wewe. Unajielewa? He.
Ukaliko anajijua.
Sina, yani ninakwambiaje uko alipo anajijua na anajielewa aloko sabati.
Ilikuwa rahisi kiasi gani mume wako kukubaliana na shughuli zako za kutibu watu na za
Sana, ilikuwa rahisi sana kwa sababu aliona mateso alikuwa anapitia, shida, kila kitu, ndio maana ilikuwa rahisi sana kwake. Akaona Lulu bora ukubali utibie basi, maana alikuwa sitaki.
ile kazi ya uganga wewe ulikuwa huitaki?
Haipo katika moyo wangu, sitaki, sijui unaonaje, lakini huwezi amini nilivyoikubali basi nilikubali kwa roho moja. Kila kitu, yani nilikubali kwa roho moja, nilizika kabisa.
Kuna watu walikuwa wanasema sasa bwana huyu mwanaume kila saa mume wangu mume wangu mwanaume wako kwa kipi? Hatimaye ndoa tunayo bwana. Tunawaambia.
Ndo kama hivyo nawaambia ndugu zanguni, ndoa ninayo, ndoa natamba nayo kama hivyo, mume ninaye, afurukuti tena ndugu zanguni, kwa Mungu ishahalalishwa, nikikuroga na kuroga kihalali na Mungu ataninyoshia kila kitu. Ndugu yangu, kama unaitaka ndoa naye, kama ukiweza kuroga ndoa ipatikane kivyovyote. Ukiweza kuroga roga, kwa sababu unaroga kwa jambo la heri, eh? Haurogi kama kwa kumdhuru mtu, kwa jambo la heri, upate stara, ustirike. Kuna watu wanakufa hawana ndoa hata hii moja. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, mimi namshukuru Mungu alhamdulillah. Ndo kama hivi mambo yanajielezea. Mambo ni moto.
Waione vizuri, inawezekana hawajaiona bwana.
Mambo ni moto.
Lakini ya kwako umeipata bila kuroga.
Bila kuroga. Uamini au? Wewe uamini?
Kuna mtu anasema sasa bwana wewe utakuwa unamfunika huyu ili asitamani tamani.
Mimi nimepata bila kuroga. Hivyo vitu vingine jamani, kunogesha mapenzi. Mtu mapenzi lazima mtu uyanogeshe, ufanye hivi, lakini mimi mume wangu ananipenda kwa dhati, sijamroga, sijamfanya chochote. Kwa hiyo kama wewe unaona nimemroga, wewe utajua na fikra zako, uwezi kumkataza binadamu kuongea, binadamu kuongea ndo asili yake, utamchagulia maneno ya kuongea. Usiwezi kumchagulia yani leo, yani kuanzia leo watasema mpaka wakome. Mimi nataka waseme. Yani hawajasema, mimi nataka waseme.
Na hujali kwa lolote.
Sasa najali nini na mume naye? Na sijamuiba kwa mtu kusema labda mume wa mtu niogope. Sijamuiba kwa mtu mimi. Sasa pole yake yeye anayemuiba mume wa mtu. Anampiga picha vidole nusu nusu, mara kampiga kiganja cha mkono, mara kampiga kichwa, mara kampiga mguu. Mimi wangu nampiga mzima mzima.
Kuna watu wanaiba waume za watu alafu wanapiga nao picha nusu nusu.
Mara kampiga kidole, mara kampiga kiganja, yani aeleweke, anampiga nusu, mara anamziba na kopa mpaka anataka anashindwa kuhema. Mimi wangu nampiga mzima mzima yani. Sasa lazima yeye ateseke. Mimi sijamchukua mume wa mtu.
Kwa unawasema sana watu bwana kule kwenye Instagram saa nyingine mpaka wengine unawagusa kweli wanajisikia, haswa wanaume bwana. Juzi nimeona unasema kwamba wanaume wafanye mazoezi. Haiwezekani mwanaume uwe na kitambi kama bwana kama
Wanaume wafanye mazoezi. Unafikiria kwa mfano mimi mume wangu angekuwa afanye mazoezi, mtu kama mimi kunimiliki ingekuwaje? Angekuwa kakaa akajibweteka yeye kitambi hicho, mimi mnene huyo. Kuna kitu gani kinachoendelea?
asingekuweza.
Dakika moja tu sekunde mtu kalala na hema. Hamna kinachoendelea. Inabaki huyu anachepukia huku, huyu anachepukia huku. Fanyeni mazoezi wanaume, muwe fiti, muwe na pumzi. Mtoto wa kiume sifa pumzi. La sivyo kila siku mtakuwa mnalizwa na wanawake zenu.
Niliposikia unasema siku hizi wanaume ndio wanasema ngoja kidogo ni feni ni pepe.
Ngoja kidogo feni nipepee alafu tuendelee. Sasa hiyo feni kimpepea kalala anakoloma.
Ngoja nipumzike kidogo.
Kalala anakoloma ndio shughuli ishaisha.
Hatari.
Hatari na nusu.
Anasema sababu bi harusi unamchetua bwana, wakati leo ni siku yake kubwa. Leo ni siku yako kubwa sana, ni siku ya furaha bwana.
Yes, ndio furaha imepitiliza.
Nadhani tukipata muda wa kuzungumza mengi najua tutazungumza. Leo tulikuwa na la ndoa. Wale mabinti watoto 2000 sasa ambao wako lesi sana alafu ndoa hawazioni. Wanaishia kutumika.
Watoto 2000 kwanza ilibidi kwanza watulie, wasome, kwa sababu hata ndoa zenyewe hizi kuzipata wanazipata kabla ya umri wao. Matokeo yake kwenye ndoa hawaendi kufanya lolote la maana. Umenielewa? Hamna chochote cha maana watoto 2000 wanaenda kufanya kwenye ndoa, wanaenda kuteseka, wanaenda kunyanyasika. Mtu atakutamani, mwisho wa siku anakuzalisha bado mdogo, anakuacha hivyo. Mtoto wa 2000 kaa soma kwanza, upate elimu yako. Hakuna urithi mzuri kama elimu. Vitu vingine utavikuta mbele, uzuri unaisha, elimu haishi hata siku moja. Mimi na mtoto wa 2000 yule pale kama ulimuona, kavaa gauni huku ina gold gold. Umenielewa? Naongea naye kila siku. Asinizalilishe, asinifedheshe. Sasa kama huna mzazi wa kukwambia, mimi nakwambia kama mama yako, mtoto wa 2000 tulia, tuliza akili, acha mapepe.
Uzuri unaisha.
Acha mapepe, uzuri unaisha, elimu haishi hata siku moja. Elimu inaishi milele. Usimuige Lulu White hajasoma, mbona kafanikiwa Lulu White, Lulu White wewe wewe. Kila mtu na bahati yake, uongo. Maliza.
Wanasema watoto wa mjini bwana, shughuli zenu hizi mnakuaga na zile fujo za kutunzana, kupeana hiki kile. Wewe vipi mashosti zako?
Yaani zinakuja. Kwani hili sio jambo, hili ni jambo rasmi la ndoa, sio jambo rasmi la sherehe. Sherehe mimi nina watu. Mimi nina umati wa watu. Ili jambo nilikuwa nataka watu 25 tu. Lakini mwisho wa siku walikuja watu mpaka miamala narudisha. Naambia jamani, hili sio jambo, hili jambo la ndoa tu. Stara nipate kustirika ndugu yenu, nimpikie mume wangu futari, afunge. Umenielewa? Subirini ili kwanza lipite. Panapo uhai na uzima jambo lipo. Mwaka huu sitaji siku gani, wajiandae. Nitamwalika kila mtu atakayetaka kuwa na Lulu White. Sichagui shughuli, sibagui shughuli, sichagui sibagui, ndio maana nina watu, kwa sababu nina upendo na watu, napendwa na watu, na mimi napenda watu. Umenielewa? Kwa hiyo wakae watulie, jambo hili lipite, alafu tutakuwa na grupu la jambo kubwa la shughuli, kila mtu atakuja kucheza na Lulu White. Dokta wa kiroho na kimwili, mganga wa kishua, Mrs Champion originali, Mrs Hussein Taba. Wewe uogopi?
Sawa bwana, tumezungumza bwana sana na dada yetu Lulu White bwana, bibi harusi Mrs Champion. Tupo na champion mwenyewe bwana, hongereni ndugu yangu.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, jambo limefanyika, japokuwa mambo yalikuwa ni mengi. Unajua katika maisha ujue sio kila mtu anapenda watu msonge mbele, umeona eh. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumepigana vita, tumevishinda, tumemshinda shetani na maasidi yote. Kwa sasa hivi ndo tunazidi kuambia sisi tupo ngangali miaka 100. Hatoki mtu aingii mtu.
Mko fiti.
Tuko fiti.
Najua wewe ni Muislamu ndugu yangu, na wanasema Muislamu ni halali wake wanne. Wewe unaniambia hatoki mtu haingii mtu. Lulu White atakuwa namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4.
Hilo swali wewe sio wa kwanza kuniuliza, nishaulizwa media kibao.
Yaani ninachosema mimi, ujumbe wangu mimi kwanza, si wanaume tunakosea. Unaokota naye kuni ndio unaota naye moto. Ushaelewa eh? Alafu cha kwanza mtu hadi unaongeza mke kwamba yule mke mmoja akutoshelezi. Sasa mimi Lulu White anitosheza kwa kila kitu, nafanya nini, nitafuta nini, maisha yenyewe yashakuwa sio haya. Tuna watoto wakubwa, niongeze mke tena aanze kuleta nani zeshen katika familia.
Unaweza kuongeza mke mwenye nuksi na mikosi yake ukakaribisha zohari ndani ya ndoa. Sio, umenielewa? Muangalie mwanamke gani mwenye bahati. Ndio anachotaka kuongea na maanisha hivi.
Ndo maana yake.
Hivyo hivyo kamaliza tena Lulu White.
Kwa yeye atabaki yeye.
Atabaki kwa Mwenyezi Mungu hadi tumefika hapa, kwa sababu ni safari ndefu. Huu unaenda mwaka wa 16 huu, au sio bwana? Kuna up and down nyingi zimetokea nini, lakini still tupo pamoja, umeona. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kuhoji kwa nini mmechelewa kuoana, lakini kuna watu wanaoana leo wanaachana wiki ijayo, umeona eh. Kwa hiyo ile kuoana mapema sio kwamba eti ndio kigezo mnapendana au mtadumu. Kwa hiyo mtadumu, mimi kana Lulu hamna, yani hapa umeona tumekamilisha jambo tu, lakini sisi kifamilia tunajulikana zaidi ya miaka yote hiyo. Lakini sasa na kikubwa na kizuri, hata hatuwashauri watu wachelewe kuoana, kwa sababu sisi tupo ndani ya ndoa kitambo. Kwa hiyo sasa sisi hapa kila sasa hivi tunajazia jazia vitu tu, kwa sababu maisha yenyewe sasa hivi ni mafupi, au sio bwana? Alafu tulitoka chini tunaenda juu. Kwa hiyo alafu kuna watu sasa wengine wanakuwa wani walichotegemea sicho, umeona? Yaani mimi sina mengi ya kuongea, lakini mimi nasema Lulu nampenda, tumetoka mbali, yeye mwenyewe anajua ili jambo limefanyika kwa kuthibitisha tu kwa dini yetu. Tumefanya nusra, tumekamilisha amri za Mwenyezi Mungu, lakini kwa mambo yao ya mapenzi kuishi yote, yani ni miaka mingi. Hadi sasa hivi tunaona tuna mabinti wakubwa, watoto wakubwa, umeona bwana. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukasema tumechelewa, lakini Mungu mwenyewe alikuwa na mipango yake. Umeona, watu wakwambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.